Siku chache zilizopita kuliripotiwa taarifa za kupotea kwa mfanyabiashara Dasiley Simon Ulomi katika mitandao ya kijamii, huku taarifa hizo zikihusisha Mamlaka ya Mapato Tanzania, yaani TRA, kwamba aliitwa na watu wa TRA kwenda kukagua kontena lake lililopo bandari kavu. Ulomi aliripotiwa kupotea tangu Desemba 11 mwaka 2024, ambapo Desemba 14 mwaka 2024 TRA imetoa taarifa kwa umma na kufafanua kuhusu suala hilo. Taarifa iliyotolewa na Idara ya Elimu kwa Mlipa Kodi na Mawasiliano ya TRA inasomeka kama ifuatavyo. Mamlaka ya Mapato Tanzania, taarifa kwa umma kuhusu mfanyabiashara Dasiley Simon Ulomi, Dar es Salaam, Desemba 14 mwaka 2024. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ina utaarifu umma kuwa mchakato wa uondoshaji wa mizigo bandarini hufanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiforodha kwa mujibu wa kifungu cha pili aya ya kwanza cha sheria ya forodha ya Afrika Mashariki. Ni wakala wa forodha peke yake ndiye anayewajibika kusimamia taratibu zote za kiforodha za uondoshaji wa mizigo bandarini kwa niaba ya mwagizaji wa mzigo na sio mwagizaji wa mzigo. Kwa mujibu wa kumbukumbu zetu, mfanyabiashara Bwana Dasiley Simon Ulomi alichagua kampuni ya wakala wa forodha ya Twende Freight Forwarders Limited kupitia barua yake kwa TRA ya tarehe 5 Desemba mwaka 2024 kuwajibika kuondosha mizigo yake bandarini kulingana na taratibu za forodha. Kwa msingi huo, TRA imekuwa ikifanya kazi na wakala wake ambaye bado hajakamilisha taratibu za kiforodha kuondosha mzigo husika, na kwamba TRA haijawahi kumuita wala kufanya naye kazi mfanyabiashara huyo katika ofisi zake kwa jambo lolote. Aidha, suala la kutoonekana kwa mfanyabiashara huyo ni jambo la kipolisi ambalo TRA haihusiki nalo. Pamoja tunajenga taifa letu. Imetolewa na Idara ya Elimu kwa Mlipa Kodi na Mawasiliano, TRA. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer. Hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.